Ni mkasa wa kusikitisha uliompata mtoto Ibrahim mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 3 baada ya kufungiwa ndani na kutelekezwa na mama yake mzazi aitwaye Ashura Ibrahim, mkazi wa mtaa wa Kambarage, kata ya Butimba, wilayani Nyamagana, mkoani Mwanza. Naitwa Idi Mumba. Mtoto huyo alitelekezwa tangu Desemba 21 mwaka jana. Hadi leo mama huyo hajarejea nyumbani kumlea mtoto wake licha ya kuonekana katika maeneo na kumbi mbalimbali za starehe jijini Mwanza. Global TV imefika katika nyumba aliyotelekezwa mtoto huyo na kuzungumza na mama mwenye mji ambaye amegeuka kuwa mlezi wa mtoto huyo, na hapa anaeleza mkasa mzima.
Mi naitwa Christina Maliche, naishi Kambarage, kata ya Butimba. Nilikuwa naishi na msichana mmoja anaitwa Ashura Ibrahimu. Alikuwa ni mpangaji wangu ndani ya mwaka mmoja. Alikuja na katoto kadogo kana miezi 2. Majira ya saa 9 alasiri mchana aliondoka kakafungia ndani katoto. Mimi sikuwepo. Nilivyorudi katoto kakawa kanalia ndani. Kasubiria mama yake atarudi, mama yake atarudi mpaka saa 4 usiku tukawa tumekaa hapa nje. Kabidi nikatoe, alikuwa amerudishia kafungia na kufuli. Nikakatoa, nikakaa naye hapa, kisubiria labda atakuja amchukue kama kawaida yake anavyoendaga, anamwacha hapo, asubuhi anarudi, anamfungia ndani, anakuja anamkuta hivyo hivyo mpaka wa leo. Baada ya kupita siku ya kwanza, ya pili, tarehe 23 nikaenda kwa mwenyekiti wa mtaa ambaye ni Deo, nikawa nimemwelezea mama wa mtoto simuoni mpaka sasa hivi, mtoto ninaye mimi, na hali unavyonijua mimi kazi zangu ni za kuamka saa 9 usiku naenda Kisesa kupambana kwenye panki, nirudi na kukaa na huyu mtoto sintaweza. Basi akaniambia na kuandikia barua uende polisi. Fika polisi sikupewa msaada wote, bali nilipewa namba. Nikaambiwa hizi hapa namba, tutasaidiana kufanyaje kumtafuta huyu mtu. Popote pale utakapomkuta utatupigia simu ili tuje tumkamate atueleze kwa nini aliacha mtoto. Nimekaa, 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 sioni mtu. Nimerudi tena kwa mwenyekiti wangu wa mtaa. Nikamwambia mwenyekiti, sasa jamani, mbona mimi nahangaika na mtoto na ndugu zake wako hapa? Ningekuwa nahangaika na mtoto iwapo ndugu yake simjui hata mmoja, lakini wapo. Akaniambia haya, nenda Jumapili nitawapigia simu au ndugu zake watakuja hapa, nitawasikiliza watakavyosema. Basi nikakaa, nikarudi saa 5. Nilivyoenda ile saa 5 nikakuta yule baba kweli yupo. Ananiambia shangazi yake anaumwa, nimekuja mimi kama mimi. Nikamwambia sasa we shemeji umekuja, we kama we utanisaidiaje kuhusu huyu mtoto? Oh shemeji, mimi jinsi unavyoniona pale nyumbani nina timu ya watoto, siwezi kuchukua watoto nikaenda kurundika pale. Sasa sisi itakuwa ni kuleana. Nina watoto ambao sijawazaa wa huyo mama, na nina watoto wangu na wajukuu zangu, alafu nibebe na huyu tena? Hamna, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kabidi niishi nikae naye hivyo hivyo, sijarudi tena kwa mwenyekiti. Mama yake na huyu mtoto anaonekana sehemu mbalimbali mjini kwenye starehe. Leo ataonekana hapa, kesho ataonekana pale. Akiambiwa kuhusu mtoto, mbona umemtelekezea yule mama, mama yati mtoto asema mama yati unamjua we mwenyewe na huyo mtoto ni wa kwako mwenyewe, nenda ukamnyonyeshe wewe. Tena usiniambie masuala ya mtoto, mimi sijazaa, mimi bado msichana.
Global TV ilienda mbali zaidi na kumtafuta bibi yake Ashura aitwaye Zena Hamis, ambaye amesema kuwa mjukuu wake Ashura alimkataa kuwa yeye sio bibi yake na hana uwezo wa kumlea mtoto huyo.
Mimi alinikataa, alisema sio bibi yake, alikataa kabisa, hata kunisemesha anisemeshagi.
Kwa upande wako wewe kama bibi, labda unatoa wito gani sasa kwa
Mimi natoa kitu hiki kimoja, mkamata tu kumweka ndani.
Hapa wito ukatolewa kwa wasichana na wanawake wenye tabia ya kuzaa na kutelekeza watoto.
Mimi kwa majina naitwa Flora Petro, ni katibu wa jumuiya ya wazazi kata ya Butimba. Sijafurahishwa na huyu mpangaji aliyeondoka akatelekeza mtoto kiasi hiki.
Mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 3 na kumwacha hata bila kumkabidhi kwenye mikono ya watu wakati ana ndugu, na huyu mama amehangaika naye tangia mwezi wa 12. Kama ndugu kweli wangekuwa na uwezo wa kumlea, ungekuwa ameshamchukua muda mrefu, asingefikia hatua ya kufungiwa ndani. Wito wangu kwa wasichana wenye tabia kama hizi, anatelekeza mtoto ambaye kesho na kesho kutwa anaweza akamsaidia. Mimi naomba waache hizo tabia na waache wajue kwamba ni dhambi kubwa sana kupata mtoto alafu ukamtelekeza ukamwacha bila mpango wowote. Ni laana ambayo hatoioga milele.
Mimi naitwa Idi Mumba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.